Naitwa Victor Bupanga, meneja wa uwanja wa Nane Nane wa John Mwakangale. Maandalizi yanaenda vizuri, mwitikio wa washiriki ni mkubwa, na sijajua pamoja na changamoto ya corona, lakini mwitikio ni mkubwa sana. Safari hii kuna tofauti kidogo na maonyesho ya Nane Nane ya miaka ya nyuma. Chochote kinachofanyika katika uwanja huu kinaingia kwenye kompyuta. Kwa hiyo, kwa nini kinaingia kwenye kompyuta? Safari hii tumeanza kutekeleza mpango kabambe wa uwanja huu, master plan. Kwa hiyo mimi niko hapa kutekeleza mpango kabambe wa uwanja wa maonyesho ya Nane Nane Nyanda za Juu Kusini. Kwa hiyo nina wataalamu wangu IT specialist wanaingiza chochote kinachohusu maonyesho ya Nane Nane katika mfumo kwenye kompyuta. Wao ndio wananipa data kwamba washiriki ni wangapi, lakini tu niseme kitu kimoja kwamba tunazingatia vitu kama sita hivi. Tunazingatia jina au taasisi ni ipi, lakini pia tunazingatia product type, lakini pia tunazingatia block name, lakini pia tunazingatia katika kugawa maeneo plot number. Maana yake tumedemarcate uwanja mzima kwa blocks, tunagawa kwa blocks. Lakini la mwisho kila kiwanja kina ukubwa wake. Kwa hiyo tunagawa with respect to square meters, tuna calculate, tunakuandikia unakwenda kulipa. Sasa data zote hizi ninazozizungumza ziko kwenye mfumo, ziko kwenye database. Vijana wangu kila siku ndio wanao ni print out, wana print wananiletea kwamba mpaka leo idadi ya washiriki ni kadhaa. Kila siku, kila siku. Hata leo wataprint wataniletea, na wako ofisini kwangu pale nimewaona, nadhani wameleta hizo taarifa. Kwa hiyo zina fluctuate kila siku zinaongezeka. Lakini niseme tukitaalamu kwamba mwitikio ni mkubwa kwa sababu graph inaonyesha, trend inaonyesha kwamba mwitikio ni mkubwa mno, na mpaka tumelazimika nasubiri greda kwa maana ya kuongeza viwanja, kukwetua barabara, ni tanue wigo. Tutakuwa na ugeni mkubwa ambao utakuwa na watu wengi. Kwa hiyo tunajaribu kutokulala, kuumiza kichwa kuhakikisha tunatanua matumizi ya uwanja wetu. Kimsingi uwanja wetu unatumika 40% miaka yote ya nyuma. 60% ya utumiki ni mapori tu, lakini nikuhakikishie kwa jinsi tulivyojipanga na kwa jinsi ninavyotekeleza master plan this time tutautumia kama sio 50% basi itakuwa 50%. Tumejipanga kuhakikisha kwamba mpangilio wa mabanda ni standard, kwa maana ya kuhakikisha uniformity is very important. Najua nitagusa maisha ya watu wengi hapa Nane Nane, wapo watu watakaopata machungu, lakini nawaomba na wasihi safari hii watuvumilie yale mazoea, waache, wakubaliane na mpango wa serikali namna ya kuwapanga hawa wadau wetu. Ni mzuri mno, unarahisisha viongozi wetu kuyapitia yale mabanda, unawasaidia hata wao kujua kwamba eneo hili ni vyuo vikuu tu, eneo hili ni pembejeo tu, eneo hili ni mabenki tu, eneo hili ni nini ni nini. Ndivyo tulivyojipanga safari hii. Uniformity, uniformity. Safari hii tunazingatia uniformity.